Unajua tuliongea na Tunda akatuambia kwamba wewe ndiye mtu ambaye ulimuinspire. Nadhani umeiona ile juzi juzi tumezungumza na Tunda akatuambia kwamba Feruzi ndo mtu ambaye aliniinspire. Lakini wakati anakuja kwenye game kuna wadau walikuwa wanasema kwamba kaja kukuzima. Kwamba mtoto ndo anatengenezwa huyu ili amkalishe Feruzi. Si unajua bongo lazima mmoja aende mmoja ashuke. Wakati anazungumzwa haya mambo, wewe kama Feruzi ulikuwa unachukuliaje hizo comments za wadau?
Mimi naweza kusema yani kuna wasanii wengi sana, yani almost wasanii wengi sana ambao kuimba walikuwa wakinisikiliza mimi. Wakinisikiliza kutoka kwenye Daz Nundaz mpaka kufika kwenye Feruzi. Ingawa wengine hawezi kuongea, hawezi kusema nini, wengine wanaongea, lakini mimi mwenyewe pia naamini hicho kitu. Katika wasanii wa kuimba ni wengi sana, 90% walikuwa wakinisikiliza muziki yangu. Kwa hiyo kati hapo zilitoka kopi za Feruzi nyingi tu. Kopi za Feruzi zimetoka nyingi, yani kwenye kila style, kila mtu alikuja kwa design yake.
Kweli?
Lakini hakuweza kuimpata Feruzi mwenyewe. Umeona, kwa sababu Feruzi anabaki kuwa Feruzi. Ndio maana ukiangalia mbele ndimu yangu, mashairi yangu, uandishi wangu ni vitu ambavyo unakuta vinakuwa yani si yani naweza kusema wanajaribu kutaka kufika pale, lakini bado sijampata, sijamuona yule Feruzi mwenyewe kwamba huyu Feruzi. Umeona? Kwa hiyo hizo vitu sometimes vinatokea, unajua hata juzi umesikia hapa bwana dogo Sergeant sijui mtoto wako sijui
Ya mtoto wako, mzee watu wana wewe tu hawakuachi mkubwa.
Kwa hiyo sasa mimi hivyo vitu nikaonyesha vizoea, yani vinakutoka, tunatoka, kuna copy copy zinatoka kwa style style tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini mimi na legacy yangu nabaki kuwa Feruzi vile, lakini nakuwa namshukuru Mungu, naona pia ni blessed kwa sababu pia ni mara chache sana kutoka wasanii wangapi uniambie watu wanatamani, lakini yani haiwi kama hivyo. Yani wasanii wengi wanatamani kuwa, kuna wasanii wanatamani kuwa wawe kama wao. Umeona, yani mtu anatamani na siku moja yani awe kusema na mtu anatamani niwe kama mimi. Kuna mtu anatamani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona ni bless sana kama inatokea watu wanatamani kuwa kama mimi kama hivyo, na naamini kizazi yani mbele zaidi ndio watatoka Feruzi wengi kuliko sasa hivi.
Kuliko sasa hivi. Inasemekana kwamba dae bana palikuwa pana shida pale, si ndio maana unaona hatujapata hata ngoma nyingi au hakuna dude la Feruzi na Tunda Man. Ilifika sehemu kelele zikawa nyingi mpaka kama kukatokea issue kweli. Ili kweli kila ipo hiyo.
Kwamba
Wewe na Tunda kipindi kile ilifika sehemu kweli ikawa kama ngoja huyu mtoto namfungia vioo, Ablaza naye ananichukulia vipi?
Hapana, mi Tunda sijai kumleteaga nini hata siku moja, kwa sababu Tunda mara ya kwanza nafahamiana naye mimi, Tunda bado hajaanza hata kuimba hizo kulini. Mimi nimefahamiana na Tunda kupitia Matonya. Kipindi hicho Tunda anatembea na Tonya, bado hajaanza hata kurekodi. Umeona?
Okay.
Mshikaji wake Tonya kipindi hicho. Kwa hiyo mimi Tunda nimeanza kumfahamu muda mrefu. Umeona? So baadaye mpaka alivyoanza kufanya mziki nini, umeona bwana, haikutokeaga moment ya kusema kwamba akanifuata akaniambia brother, nataka labda na nyimbo yangu nataka unisaidie chorus au nini, haikutokea kitu kama hicho. Baadaye sana sana baadaye ndio kaja tukataka tufanye project kama ya album hivi nini, umeona, na wala sikumkunjia, tulipanga, lakini baadaye kama tena mambo yakawa mengi.
Okay.
Kuna kina Mkubwa Fella, kina Mkubwa Fella alikuwa anataka kusimamia hivyo vitu kama hivyo nini.
Yeah.
Lakini mimi nilimpokea tu fresh na tulikuwa na plan ya kufanya album kabisa.
Kwa nini album haikufanyika?
Mambo ndio yakawa mengi tena hapo, kwa sababu album yenyewe itakiwa tena iwe na wadau kusimamia, kutia mzigo nini, si unajua sponsorship ya kwa vitu vikawa vingi hapo katikati. Lakini mimi na kama anavyosema Tunda, najua mimi alikuwa ni mimi ni role model wake.
Yeah.
Aitamani siku moja awe kama mimi.
Yeah.
Ndio maana naimba kama mimi, nataka kuimba kama mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kuimba naye pia ni fresh, kwa sababu naimba na mtu ambaye anatamani kuwa na mimi, anatamani kuimba kama mimi. Kwa hiyo yani pia kwangu naona ni fresh tu. Umeona, sioni kama labda itakuwa labda ni kitu cha, kwa sababu mimi nikiimba na Tunda utaona Feruzi ni Feruzi, Tunda ni Tunda.
Nakuelewa. Hata yeye alikiri, yeye mwenyewe alikiri hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hasa kwenye kama ni gangster au Sharo Baro mle katika ile video ameonekana marehemu Sharo Millionaire.
Yeah. Yeah.
Alafu vile vile pia kuna video ya wimbo wako mwingine imenitoka kidogo, nilimuona pia marehemu Sharo Millionaire. Hivi alikuwa ni mtoto wa karibu sana?
Sharo alipata tu bahati, yani kipindi kile katika mashairi yangu mengi alikuwa anajikuta anaingia kwenye mashairi, si unajua?
Okay.
Kwa hiyo ile kama ni gangster au Sharo, kipindi kile sa maneno, yani Sharo ndio ndo neno bwana, jamaa Sharo bwana, jamaa Sharo sana yule, si unajua? Kwa hiyo ile kama ni gangster au kama nilivyokuambia kwenye ile nyimbo mimi nilifanya freestyle tu.
Yeah.
Yeah, so hata tulikuwa tunaenda studio tujue tunaenda kuimba nini.
Okay.
Yeah, pigwa beats nini, mimi nikapiga pale chorus. So ile neno Sharo lilivyokuja kama ni gangster au Sharo, watu wakapata idea, okay, Sharo ata nini, ataweza kukava vizuri kwenye nyimbo kwa sababu ametajwa Sharo, afu lakini ile Sharo ni mimi ni mtu ambaye naimba mashairi multi purpose. Yani, sasa hivi kuna wasanii wakubwa sijui wangapi, sijui wenyewe ndio wasanii wakubwa.
Kwa maana kuna matabaka unayaona.
Ukija Tanzania sema wasanii wakubwa fulani na fulani na fulani.
Lakini zamani vichwa vilikuwa vyote vikubwa.
Wasanii wote walikuwa wakubwa, alafu kiasi kwamba yani mastaa walikuwa wengi, alafu vile vile nyimbo zilikuwa zina hit sana kiasi kwamba yani mimi na uwezo wa kwenda kwenye show nikaiperform ile starehe bila Professor J.
Nakuelewa.
Umeona eh?
Nakuelewa. Ile ilikuwa ni kubwa katika level hiyo.
Yeah, yani kiasi kwamba mimi naweza nikafanya show bila kuperform bila Professor J. Na watu university yake wanaimba washabiki.
Unafanya hivi Mike?
Nafanya hivi. Kwa hiyo mimi nikisema ni complain hivyo, mimi nimefanya show nyingi sana ambazo Professor J hakuwepo. Umeona eh? Siwezi kusema eti kwamba show zote Professor J alipaswa awepo. Hiyo ingekuwa ni lawama, kwa sababu ukiangalia nimefanya show nyingi sana zote hawezi yeye kusema labda lazima awepo. Alafu vile vile hata yeye mwenyewe amefanya show nyingi sana na nyimbo yake imehit kiasi kwamba ile chorus mimi watu wanashabiki tu wanaimba. Umeona eh? Na nisingeweza kuwapia show zote kwa sababu wote tulikuwa tayari tupo wakubwa. Kwa hiyo mtu huyu ana perform huku, anafanya show huku.
Ndio.
So mimi sikuona kama labda itakuwa labda ni kitu labda cha kinaathiri sana, kusema labda kikaathiri sana labda Ferooz hajakuwepo labda vipi, sababu show tumefanya ni nyingi na mimi nimeingia mashow maseme ni machaka kwa chaka, siwezi kusema kwamba lazima niwe na prof.
Yeah.
Umeona, najua prof naye ana mambo yake, yule naye yupo kwenye kona zake huko.
Ndio.
Mimi nipo huku, mimi nipo east, yeye yupo west.
Ndio.
Umeona, lakini wote tupo katika kutafuta ugali au vipi? Na hizi nyimbo zote zimeshatutengeneza sisi, tuna uwezo sasa, yani kama umepewa ndoano kavue samaki.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kuvua samaki kwa nini yake. Umeona?
Kwa utaalamu wake yani.
Na haiwezi kuathiri chochote. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni kitu ambacho kilikuwa kimeleta labda muda mkanganyiko sana. Yeah.
Sasa tukizungumzia kwenye masuala ya watu kuchukua advance, mzee wangu, na kuona wewe na P-Funk Majani na baadhi ya wasanii wengine mnazunguka sana mikoani siku hizi. Ile ni project gani ile? P pia huwa anashare sana kwenye profile zake tunaona na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, kuna projects zinaendelea, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kabisa official kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye vinaenda kiprotokali. Kwa hiyo P-Funk naona anaweza kuna muda, kuna time ikifika tutavirelease vitu vyote, tutajua kitu gani ambacho tulikuwa tunakifanya.
Okay.
Lakini tupo kwenye projects ya tunajaribu kuswitch kwa kila design. Sisi tupo kwa ajili ya kuliendesha gurudumu la tasnia ya Bongo Flava. Umeona eh? Tulianza tulifanya kwa tulianza miaka hiyo zamani, umeona, kuipambania huu muziki. Kwa hiyo sasa hivi tumeupambania tena hata kwenye mazingira mengine tena, lakini still tupo kwenye njia hiyo hiyo moja tu.
Ndio. Sawa, na